Bwana Yesu apewe sifa. Ni muda mwingine ambao Mungu amenipa neema niweze kushare neno la uzima pamoja na wewe ambao unanisikiliza. Ukisoma katika Biblia katika kitabu kimoja cha Mambo ya Walawi wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 8, Biblia inasema mshukuruni Bwana na liitieni jina lake na muwajulishe watu matendo yake. Kuna baadhi ya muda, naomba nikukumbushe kama mtu wa Mungu, unapokuwa una uwezo wa kupata nafasi ya kuweza kumaliza siku yako. Kwa mfano, umeanza siku ya leo, Mungu amekupa neema, umeamka salama, umefanya kazi zako salama na umepata neema ya kuweza kurudi nyumbani ukiwa salama. Nataka nikwambie jambo moja, kuna baadhi ya watu hawajapata neema kama hiyo ulionayo. Biblia inasema mshukuruni Bwana na baada ya kumshukuru liitieni jina lake. Ikiwa ina maana ya kwamba unatakiwa upate muda kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini licha ya kumshukuru Mungu inabidi uweze kuwajulisha watu matendo yake. Ina maana ya kwamba mahali popote ulipo Mungu anaweza kuwa amekupa neema ya kuweza kufanya huduma pasipo wewe mwenyewe kuwa mchungaji. Yaani ikiwa ina maana ya kwamba mahali ulipo unafanya kazi, aidha ni fundi ujenzi, aidha ni kiongozi yoyote, Mungu amekupa neema ya watu wanaokuzunguka. Ina maana Mungu anataka utangaze, uliitie jina lake na uwaonyeshe watu, uambie Bwana kuhusu matendo yake yalivyokuwa makuu. Usiwe mbinafsi, mtu wa Mungu. Lakini jambo la msingi sana, tumia muda huu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kabla hujalala au kabla hujapumzika. Na ni maombi yangu kwamba natamani ambao unapata neema ya kusikia kitu hiki uweze kumshukuru Mungu almost hata kwa dakika kadha wa kadha, itakuwa ni jambo la baraka sana na Mungu akubariki sana. Haya ni maandiko matakatifu. Tunapomshukuru Mungu na kuliitia jina lake, kuna faida mojawapo ambayo tunaipata. Faida ya kwanza, Biblia tunapoliitia jina lake, na maana ufalme wa Mungu na kawaida ya kushuka automatically unapoliitia jina lake. Jina la Mungu lina uweza, na ndio maana hatuwezi kuomba jambo lolote pasipokuwa tumelitaja jina la Mungu, na ndio maana tunaanza kwa jina la Yesu, na maana ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye uweza. Unapoita jina la Yesu, kuna matendo makuu ya Mungu ambayo yatashuka automatically kwenye eneo lilopo. Kama ni magonjwa yanaondoka, na kama ni balaa zinaondoka, na kama ni mateso yanaondoka yenyewe. Jijengee desturi ya namna hii, kwa sababu kuna baadhi ya mitego inaweza kutegwa mbele yako pasipo wewe kujua. Kuna baadhi ya magonjwa yanaweza kutengenezwa ili atumwe pasipo wewe mwenyewe kujua. Lakini unapopata neema ya kuliitia jina la Bwana, ndipo ambapo Bwana huwa anaonekana juu yako. Kuna baadhi ya watu wengi Mungu amewaepusha na mambo mengi, ila kwa sababu hawaoni katika ulimwengu wa mwili, na ndio maana wanaweka desturi ya mazoea. Usiweke desturi ya mazoea. God bless you. Mungu akubariki. Uwe na siku njema. Amen. Jina langu naitwa Pastor Francis.